Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na katika somo la maarifa ya jamii, mada ihusiana na majanga ya asili. Leo tutazungumzia majanga ya asili, maana ya majanga ya asili na baadhi ya aina ya majanga ya asili. Majanga ya asili ni matukio makubwa ya hatari yanayosababishwa na nguvu za asili ambayo hutokea ghafla na huleta maafa. Wanavyosema au tunavyosema majanga asili ni matukio makubwa yanayotokea ghafla na yanaleta maafa ambayo yanasababishwa na nguvu za kiasili, kwamba haya majanga yanatokana na nguvu za kiasili mbalimbali. Lakini tunasema majanga kwa sababu gani? Yanaleta maafa. Hizo nguvu zingekuwa zinaleta faida, kwa hiyo tusingesema majanga, lakini kwa kuwa yanaleta maafa, kwa hiyo ndio maana tunasema majanga. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba majanga ya asili ni matukio makubwa ya hatari yanayosababishwa na nguvu za asili ambayo hutokea ghafla na huleta maafa ambayo yanatokea. Majanga ya asili yanapotokea hayana taarifa ya kwamba yatatokea muda gani. Ndio maana tunasema yanatokea ghafla, hutokea ghafla na yanaleta maafa, na yanapotokea lazima yalete maafa, hayawezi yakaacha salama. Kwa hiyo majanga ya asili yanajumuisha kutokea ghafla na kuleta maafa. Baadhi ya majanga ni kama vile, tuone mfano wa majanga kama vile tetemeko la ardhi. Tetemeko la ardhi linapotokea linatokea ghafla na linaleta madhara. Mlipuko wa volkano. Mlipuko wa volkano unapotokea haupigi hodi kama unatokea ghafla na unaleta madhara. Maporomoko ya ardhi, tsunami, moto, mafuriko na ukame. Haya ni majanga ambayo yanapotokea hayaleti taarifa au yanatokea kwa ghafla na yanakuwa na madhara. Mfano janga la ukame. Ukame unapotokea husababisha njaa, na njaa ikiathiri sana husababisha vifo na watu kukosa chakula. Tuanze kuangalia sasa tetemeko la ardhi. Nini maana ya tetemeko la ardhi? Ni mtikisiko wa ghafla unaotokea kwenye uso wa dunia. Tunapoje tetemeko la ardhi ni mtikisiko wa ghafla unaotokea katika uso wa dunia. Huo mtikisiko unaotokea hautokei sehemu ndogo, hutokea kwa kiasi kikubwa, na hivyo kama unatokea kwa ghafla huweza kuleta madhara. Mfano kwenye sehemu zenye majumba kama magorofa yanaweza kudondoka au yanaweza kuharibu miundombinu. Kwa hiyo tetemeko la ardhi ni moja ya majanga ya asili ambayo yanatokea kwa ghafla na huleta maafa makubwa katika eneo lililotokea tetemeko la ardhi. Chanzo cha tetemeko la ardhi. Tuangalie tetemeko la ardhi linatokea na kitu gani? Tuangalie chanzo cha tetemeko la ardhi. Ni mlipuko wa volkano, chanzo cha kwanza, mlipuko wa volkano. Chanzo cha pili, milipuko ya nyuklia. Milipuko ya nyuklia. Na chanzo cha tatu, uchimbaji wa madini. Uchimbaji holela wa madini huweza kusababisha tetemeko la ardhi kwa sababu kuna baadhi ya miamba ambayo kule chini inaguswa, kwa hiyo ikiguswa inapelekea kutokea kwa tetemeko la ardhi. Tetemeko la ardhi hupimwa kwa kifaa kiitwacho seismometer. Tetemeko la ardhi hupimwa kwa kifaa ambacho kinaitwa seismometer. Hichi seismometer ni kifaa ambacho kinapima tetemeko la ardhi au ukubwa wa tetemeko la ardhi. Tuangalie sasa athari za tetemeko la ardhi. Athari za tetemeko la ardhi. Namba moja, mlipuko wa moto. Tetemeko la ardhi linaweza kusababisha milipuko ya moto. Mfano, imetokea sehemu ambayo kuna mitambo ya umeme. Inapotokea ile mitambo inapo ikasheke au ikacheza, inaweza kusababisha milipuko mbalimbali ya moto. Sehemu ambazo kuna nyaya za umeme zikigusana, inaweza kupelekea mlipuko wa moto. Uharibifu wa mazingira na makazi. Tetemeko la ardhi linapotokea inaweza kuharibu makazi au mazingira, kwa sababu unapotokea unakuwa unachezesha dunia, unachezesha uso wa dunia. Kwa hiyo katika ile eneo kama kuna mazingira mazuri au kama kuna makazi, yanaweza kuchezesha yale makazi, yanapelekea kuharibika. Kwa hiyo tetemeko la ardhi huweza kusababisha uharibifu wa makazi au mazingira. Mlipuko wa magonjwa. Tetemeko la ardhi linaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa mbalimbali, mfano homa ya kuhara, homa ya matumbo na homa ya kipindupindu. Haya homa zinatokea kivipi? Kwa sababu tetemeko la ardhi linapopita huweza kushangaa mambo mengi kuchanganyikana. Kwa hiyo kutokana na jambo hilo huweza kupelekea milipuko ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tetemeko la ardhi husababisha milipuko ya homa au magonjwa mbalimbali. Kutokea kwa tsunami. Vile vile tetemeko la ardhi linapopita katika eneo la bahari huweza kusababisha kutokea kwa tsunami. Kivipi? Kuna baadhi ya miamba ambayo ipo chini ya bahari, ile miamba inapocheza huweza kufanya ongezeko la maji liongezeke kwa kasi kubwa. Kwa kutokana na jambo hili huweza kusababisha tsunami. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba tetemeko la ardhi huweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kutokea kwa tsunami. Kusababisha vifo kwa viumbe hai.
Tetemeko la ardhi linapotokea huweza kusababisha vifo kwa viumbe hai. Mfano, kama watu wapo kwenye ghorofa, tetemeko la ardhi linapotokea lile ghorofa likiharibika, wale wakipata ajali wanaweza kufariki. La sivyo, mfano watu wengine wapo nje au wapo chini ya miti au wapo chini ya nguzo, ukisababisha mlipuko, ule mlipuko unaweza kupelekea vifo. Kwa hiyo kutokana na jambo hili tunagundua ya kwamba tetemeko la ardhi linaweza kusababisha vifo vya viumbe hai mbalimbali. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni athari za tetemeko la ardhi. Sasa tuangalie tahadhari gani tutachukua ili kuweza kujikinga na tetemeko la ardhi. Tahadhari za kuchukua katika kukabiliana na tetemeko la ardhi. Hizi ni tahadhari za kuchukua katika kukabiliana na tetemeko la ardhi. Namba 1, idara za mipango miji zifanye tathmini kabla ya kugawa ardhi. Idara za mipango miji ambazo zinashughulika na kujenga makazi zifanye tathmini kabla ya kugawa ardhi, kama hilo eneo linafaa kujengwa au halifai kujengwa makazi. Kwa hiyo kutokana na hili tukishajua kwamba ile eneo litakuwa sahihi kwa kujengwa, itatusaidia sisi kuweza kupunguza hasara zitokanazo na tetemeko la ardhi. Kama endapo hatutafanya hivyo, tutaweza kupata hasara mbalimbali zitokanazo na tetemeko la ardhi. Kutoa elimu namna ya kuepuka na kupunguza athari. Swala la pili, tutoe elimu kwa wananchi au tutoe elimu kwa wanajamii namna ya kuweza kupunguza au kuepuka ardhi kuepuka athari zitokanazo na tetemeko la ardhi. Tutapoweza kufanya hivyo, itatusaidia sana kuweza kuepukana na changamoto zinazotokana na tatizo la tetemeko la ardhi. Tatu, wananchi washawishiwe kujenga nyumba imara. Wananchi wajenge nyumba imara ambazo hata tetemeko la ardhi zikitokea zitakuwa si rahisi kuharibika. Endapo tetemeko la ardhi linatokea, hazitaweza kuharibika kutokana na tetemeko lile. Kwa hiyo hii itasaidia kupunguza athari zitokanazo na tetemeko la ardhi. Endapo tetemeko litatokea, unashauriwa kukaa mbali na maghorofa, miti, nyaya na nguzo za umeme. Ili kuweza kujikinga na maisha yako wakati tetemeko la ardhi linatokea, unashauriwa kukaa mbali na haya maeneo. Kwa sababu gani? Haya maeneo yanakuwa ni hatarishi. Kwa hiyo unapokaa mbali nayo unaweza kujikinga. Na mfano kama upo ndani ya nyumba, tetemeko la ardhi limetokea, kaa chini ya uvungu wa kitanda au uvungu wa meza. Hii itaweza kusaidia endapo nyumba itabomoka uweze kujikinga ili vifaa vingine visikuangukie. Kwa hiyo kaa sehemu ya wazi unaweza ukazurika na vifaa vingine. Tuangalie sasa maporomoko ya maji. Iliyopita hii ilikuwa ni tetemeko la ardhi. Sasa tuingie tuangalie maporomoko ya maji. Maporomoko ya ardhi, so maporomoko ya maji ni maporomoko ya ardhi. Tuangalie maporomoko ya ardhi. Maporomoko ya ardhi ni mmeguko wa ghafla wa mwamba au kipande cha ardhi kutoka katika mwinuko. Tunaposema kwamba maporomoko ya ardhi ni mmeguko wa ghafla wa kipande cha ardhi au kipande cha mwamba kutoka katika mwinuko. Ule mwinuko ulivyokaa, kipande baadhi ya kipande au mwamba ukajikata ukaondoka katika eneo, huo ndio tunasema mporomoko wa ardhi. Mporomoko wa ardhi ni mmeguko wa ghafla wa mwamba au kipande cha ardhi kutoka katika mwinuko. Kadri mwinuko unavyokuwa mkali ndivyo maporomoko ya ardhi yanavyozidi kuongezeka. Mwinuko kadri unavyoongezeka kuwa mkali ndipo maporomoko ya ardhi huongezeka. Kwa hiyo ili maporomoko ya ardhi yasiongezeke, mwinuko nao unabidi usiongezeke au usiwe mkali zaidi. Mwinuko ukiwa mkali zaidi ndipo maporomoko ya ardhi napo yanakuwa makali au yanaongezeka. Maporomoko ya ardhi husababishwa na mlipuko wa volkano. Tunaona visababishi vya maporomoko ya ardhi. Kuna mlipuko wa volkano, kuna tetemeko la ardhi, mvua kubwa na mafuriko. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha maporomoko ya ardhi. Athari za maporomoko ya ardhi. Sasa tuangalie, je, kuna athari gani zinazotokana na maporomoko ya ardhi? Uharibifu wa miundombinu. Kuna baadhi ya miundombinu inaharibika kutokana na maporomoko ya ardhi. Maporomoko ya ardhi yanapotokea kwa kiasi kikubwa, ndivyo miundombinu mingine huweza kuharibika. Uharibifu wa mimea na wanyama. Kuna mimea au kuna sehemu ambayo kulikuwa na mimea inaweza kuharibika. Mfano kile kipande ambacho kinakuwa na mimea alafu kikaporomoka, ile mimea huweza kuharibika na kuweza kufa kabisa. Na kama ile eneo kulikuwa na wanyama, au wanyama wanaweza kusulika kutokana na maporomoko hayo ya ardhi. Kuondolewa kwa udongo wenye rutuba. Maporomoko ya ardhi, kwa kuwa ardhi ya juu inaondoka, inaweza kusababisha kuondoka kwa ardhi yenye rutuba na kubaki tu ardhi ambayo haina rutuba. Kwa hiyo maporomoko ya ardhi husababisha kuondoka kwa ardhi yenye rutuba. Tahadhari za kuchukua katika kukabiliana na athari za maporomoko ya ardhi. Tuangalie sasa tahadhari za kuchukua katika kukabiliana na maporomoko ya ardhi.
Kupanda miti na mimea katika maeneo ya wazi. Tunashauriwa tupande miti ya kutosha na mimea katika maeneo ya wazi. Hii itaweza kusaidia kupunguza mmomonyoko wa ardhi. Kuzuia uvunaji na uchomaji holela wa misitu. Kuzuia uvunaji na uchomaji holela wa misitu. Kwa kuwa eneo ambalo halina mimea, maporomoko ya ardhi yanaweza kutokea kwa kiasi kikubwa. Ili tuweze kufanya maporomoko ya ardhi yasitokee, ni vyema tuweze kuzuia uchomaji wa misitu ili kuweza kupunguza ile eneo ambalo halina misitu. Kutofanya shughuli za ujenzi wa makazi katika maeneo yenye mteremko mkali. Tusifanye shughuli za ujenzi katika maeneo ya miteremko mikali. Unapofanya shughuli za ujenzi, ardhi zinasababisha kuchoka, na ikichoka inashindwa kujishikia. Kwa hiyo endapo itashindwa kujishikia, itasababisha maporomoko ya ardhi. Ili kupunguza hivyo, ni vyema kutofanya ujenzi wa makazi katika eneo ambayo yanakuwa na milima mikali au miinuko mikali. Kuzingatia sheria zinazohusu matumizi ya ardhi ili kuweza kupunguza athari zitokanazo na maporomoko ya ardhi. Tuzingatie sheria zinazohusiana na matumizi ya ardhi. Tumia ardhi kutokana na mazingira yake, au tumia ardhi kutegemea na ilivyokaa. Ukitumia vizuri ardhi kutokana na mazingira ilivyokaa, hii inaweza kusaidia kupunguza maporomoko ya ardhi. Hii ilikuwa ni janga la maporomoko ya ardhi. Sasa tuangalie majanga ya moto. Tuangalie majanga ambayo yanasababishwa na moto. Hueleza kuwa ni matokeo ya mgongano wa kemikali kati ya kitu kinachoweza kuwaka, oksijeni na moto. Yaani kwamba katika moto unakuwa na vitu vitatu ambavyo vinaweza kusababisha moto: kitu kinachoweza kuwaka, oksijeni na joto. Vitu hivi vinavyogongana au vinavyosuguana huweza kupelekea moto kuwaka. Kwa hiyo kutokana na hivyo tunapata janga aina la moto. Majanga ya moto yanaweza kuwa ya asili. Tunaambiwa kwamba majanga ya moto yanaweza kuwa ya asili au yanaweza yakasababishwa na binadamu. Majanga ya moto yanaweza kusababishwa na shughuli za binadamu au yanaweza kuwa ya asili. Chanzo cha moto cha asili. Sasa tuangalie chanzo cha moto cha asili kinasababishwa na nini? Mfano wake kuna mlipuko wa volkano. Mlipuko wa volkano husababisha chanzo cha moto cha asili. Umeme wa radi. Umeme wa radi. Radi ni umeme ambao hauna kipimo. Kwa hiyo nao husababisha chanzo cha asili kwa sababu radi ni asili. Joto kali kutoka angani husaidia moto kuwaka kwa urahisi. Joto kali, kipindi cha joto kali, mfano wakati wa kiangazi, ndipo moto huwaka kwa kiasi kikubwa. Hiyo yote inatokana kwa sababu gani? Joto kali ambalo linaweza kupelekea moto kuwaka kwa urahisi. Haya, mfano chanzo cha moto husababishwa na binadamu. Uchomaji wa makusudi wa misitu. Uchomaji wa makusudi wa misitu unaosababisha moto. Shughuli za uwindaji. Wale wawindaji wanapochoma misitu ili kuweza kupata kitoweo, hii inaweza kusababisha janga la moto. Uvutaji ovyo wa sigara. Unaweza ukavuta sigara kipande kidogo ukatupia eneo ambapo moto unakuwa rahisi kuwaka, na unaweza kusababisha majanga ya moto. Matumizi yasiyofaa, yasiyo sahihi ya matumizi ya gesi, mafuta na umeme. Matumizi ya nishati yasiyofaa au yasiyo sahihi, kama mfano gesi, nishati ya gesi, nishati ya umeme na nishati ya mafuta huweza kusababisha majanga ya moto. Athari za majanga ya moto. Sasa tunaenda kuangalia athari zitokanazo na majanga ya moto. Namba 1, husababisha vifo na ulemavu kwa binadamu na viumbe wengine. Endapo moto utawaka sana au endapo moto utasababisha madhara makubwa katika mazingira ambayo anaishi binadamu, inaweza kumsababishia vifo au inaweza kupelekea kuwa na ulemavu wa kudumu au wa muda mrefu. Endapo mtu ambaye ameweza kuungua na moto anaweza kuwa mlemavu wa kudumu au anaweza kuwa mlemavu wa muda mfupi kutegemea na athari aliyoipata. Kwa hiyo moto unaweza kusababisha vifo na ulemavu kwa binadamu na viumbe wengine. Janga la moto huharibu mali na miundombinu. Kutokana na janga la moto inaweza kuharibu miundombinu mbalimbali, mfano miundombinu ya umeme. Endapo itaathirika kutokana na moto inaweza kuharibika. Kwa hiyo hivyo tunagundua kwamba moto huweza kusababisha uharibifu wa miundombinu mbalimbali katika mazingira tunaweza kuishi. Kuongezeka kwa hewa ukau katika anga hewa. Hii hewa ukau ni hewa ambayo inaongezeka, ambayo haimsaidii binadamu katika mazingira yake au haimsaidii binadamu katika kuweza kuivuta au katika mazingira yake anayoishi. Kwa hiyo kutokana na kuongezeka kwa hewa hii huweza kupelekea binadamu kuvuta hewa ambayo sio salama. Na kama binadamu anavuta hewa si salama, anaweza kuhatarisha maisha yake, na hivi huweza kupelekea hata milipuko mbalimbali ya magonjwa kutokana na hewa hii ambayo anaivuta ambayo si salama. Kuharibika kwa makazi ya wanyamapori. Endapo misitu itaharibika, Au itakutana na athari za moto. Inaweza kusababisha hao wanyama kuweza kukosa makazi. Kwa kama wanyama wamekosa makazi, itapelekea wanyama kuweza kuondoka katika eneo hilo husika. Kwa hiyo janga la moto huweza kusababisha uharibifu wa makazi ya wanyamapori. Kuathirika kwa huduma za kijamii, mfano shule au maji. Kwa mfano shule, moto umeunguza shule, inaweza kupelekea huduma ya elimu ikakosekana katika hilo eneo, kwa kuwa wanafunzi watakosa sehemu ya kukaa ili waweze kusoma vizuri. Kanuni za kuzima moto. Sasa tuangalie kanuni ambazo tunazitumia katika kuzima moto. Kanuni ya kwanza, piga kengele, king'ora au mayowe kuomba msaada. Endapo upo katika chumba ambacho au sehemu ambayo imewaka moto, piga kelele au piga mayowe au piga kengele ili kuomba msaada ili watu waweze kusaidia ili kuzima huo moto. Mbili, toka nje na piga simu kwenye jeshi la zimamoto. Kama una uwezo, toka nje, piga simu kwenye jeshi la zimamoto ili uweze kuzima moto kwa haraka zaidi kabla hujaweza kuleta madhara makubwa katika eneo. Tatu, kama inawezekana anza kuzima moto kutokana na chanzo cha moto husika. Kama inawezekana anza kuzima moto katika mazingira kutokana na chanzo cha moto husika. Kama chanzo cha moto unakijua ni aina gani ya moto, zima ili kuweza kupunguza athari zinazotokea kutokana na ule moto. Hairuhusiwi kuzima moto kutokana na chanzo chake cha. Hairuhusiwi kuzima moto unaotokana na chanzo cha umeme kabla ya kuzima swichi kuu. Kanuni nyingine tuambia hairuhusiwi kuzima moto endapo huo moto umetokana na umeme kabla ya kuzima swichi kuu. Kwa hiyo tuzime swichi kuu ili tuweze kuzima moto ambao umetokana na chanzo cha umeme. Watu ambao hawajishughulishi na kuzima moto wanatakiwa kukaa eneo maalum. Mnapokaa eneo maalum inaweza kusaidia kujua nani hayupo ili tukamsaidie au wote wametimia. Kwa hiyo mnapokaa eneo moja mnaweza kusababisha usalama wa maisha yenu, na mnapokaa eneo tofauti tofauti mnaweza kuhatarisha maisha, kwa sababu mwingine anaweza akawa amekaa sehemu hatari ambayo anahitaji msaada ila akakosa msaada kwa kuwa mtu aweza kumuona na anaweza kujua yupo wapi. Hairuhusiwi kurudi ndani ya jengo linalowaka moto kama hali bado si salama. Kama umeshaweza kufanikiwa kutoka nje, hairuhusiwi kurudi tena ndani kama eneo bado ni si salama. Hii itaweza kusaidia kuokoa maisha yako. Simama kando ya dirisha na punga kitambaa cheupe kuashiria unataka msaada. Kama upo ndani ya jengo ambalo linawaka moto, kaa dirishani na punga kitambaa cheupe ambacho kinaashiria msaada. Ukipunga kitambaa cheusi watu wanakuja cheupe, watu wanakuja kukusaidia na unapewa msaada. Kwa hiyo inaweza kusaidia kuokoa maisha yako. Namna ya kushiriki katika kuzuia janga la moto. Tuone namna ya kushiriki ili tuweze kuzuia janga la moto. Ni vyema kuhakikisha vifaa vyote vya umeme na gesi ni imara kabla ya kuvitumia. Tuhakikishe vifaa mbalimbali tunavyovitumia hivi ambavyo ni rahisi kusababisha moto ni salama au ni imara kabla ya kuweza kuvitumia. Hii itaweza kupunguza kusababisha kwa janga la moto. Kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa mifumo ya umeme. Mifumo ya umeme ni jambo ambalo husababisha moto kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ili kuweza kusababisha usalama, ni vyema kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika mifumo ya umeme ili kuzuia janga la moto. Kutoa elimu kuhusu namna ya kukabiliana na janga hili. Kutoa elimu kwa wananchi au kwa wanajamii namna ya kuweza kukabiliana na janga la moto. Hii itasaidia kuweza kujikinga na janga la moto. Kuweka njia bora za kulina asali. Watu ambao wanatumia njia za kulina asali kwa kutumia kuwasha moto, hii wanaweza kusababisha janga la moto. Kwa hiyo ili kuweza kupunguza hili janga la moto kutokana na njia ya kulina asali, ni bora kuweka njia ambazo zitasaidia kuweza kulina asali bila kusababisha janga la moto. Shughuli za uchomeleaji zifanyike kwa tahadhari. Shughuli mbalimbali za uchomeleaji zifanyike kwa tahadhari ambazo zitasaidia kuweza kupunguza kuwaka kwa moto. Shughuli hizi endapo hazitafanyika kwa tahadhari zitaweza kusababisha kuwaka kwa moto. Kwa hiyo ili kupunguza janga la moto, ni shughuli hizi vyema zikafanyika kwa tahadhari na kiwango cha juu zaidi au kiwango bora. Kuwekwe taratibu na kanuni za kuchoma mikaa. Unapoweka taratibu na kanuni za kuchoma mikaa, mfano kuchukua kibali cha kuchoma mikaa, hii inasaidia kupunguza uchomaji holela wa mikaa, na kama mnaposaidia kupunguza uchomaji holela wa mikaa, inasaidia kupunguza ongezeko la janga la moto, kwa kuwa watu watakuwa wanachoma mikaa kwa kufuata sheria na kanuni za uchomaji. Hii ilikuwa ni janga la moto. Sasa tuangalie milipuko ya volkano. Husababishwa na miamba ambayo ipo chini ya uso wa dunia kupata joto kali ambayo hupelekea milipuko. Hii milipuko ya volkano husababisha na miamba ambayo ipo chini ya uso wa dunia kupata joto kali na umeme kupelekea milipuko. Magma ni miamba ambayo inayeyuka kutokana na joto kali. Hiyo miamba ambayo ipo chini, ujuuju wake ambao unayeyuka huitwa magma. Lava. Lava ni magma iliyotokea juu ya uso wa dunia. Ule ujuuju baada ya kulipuka kutoka juu ya uso wa dunia tunaita lava, ambayo wakati mwingine unaweza kusababisha mlima. Tuangalie sasa aina ya milima volkano. Milima yenye volkano hai. Milima yenye volkano hai Milima yenye volkano hai hulipuka mara kwa mara. Tunaita milima yenye volkano hai kwa sababu huweza kulipuka mara kwa mara. Hii milima hulipuka mara kwa mara. Tuangalie ya pili, milima yenye volkano tuli. Milima yenye volkano tuli hii huweza kulipuka. Milima hii iliwahi kulipuka zamani, japokuwa kuna dalili za kulipuka tena. Tunaposema milima yenye volkano tuli ililipuka zamani, lakini kuna dalili za kuweza kulipuka tena. Milima yenye volkano mfu. Tunasema gani? Kwa sababu gani tunasema milima yenye volkano mfu? Kwa sababu haionyeshi dalili za kulipuka, japokuwa iliwahi kulipuka. Haionyeshi dalili za kulipuka, lakini iliwahi kulipuka hapo zamani. Tuangalie athari za volkano. Uchafuzi wa vyanzo vya maji. Volkano baada ya kulipuka, inapodondoka kwenye vyanzo vya maji inaweza kuchafua vyanzo vya maji. Kuporomoka kwa ardhi. Kutokana na milipuko ya volkano inaweza kupelekea kwa kiasi kubwa ardhi kuporomoka, kwa kuwa lile eneo ambalo linalipuka linaweza kuacha wazi. Kwa hiyo kama limeacha wazi inaweza kupelekea kuporomoka kwa ardhi. Vifo vya viumbe hai. Viumbe hao ambao wapo karibu katika lile eneo wakidondokewa na uji unaotoka katika volkano wanaweza kupoteza maisha, kwa hiyo inapelekea vifo vya viumbe hai. Uharibifu wa mali. Eneo ambao wamekaribiana na ile mfano makazi, endapo vitadondokea uji ambao umetokana na volkano, inaweza kupelekea kuharibika, kwa hiyo inapelekea uharibifu wa makazi au mali mbalimbali ambazo zipo katika eneo. Athari tabia ya nchi. Vile vile milipuko ya volkano inaweza kubadili tabia ya nchi na uwezo, mfano kama ukanda ulikuwa na joto unaweza kusababisha kuwa mkanda wa baridi, au kuwa ukanda wa baridi unaweza kusababisha kuwa ukanda wa joto kutokana na milipuko hii ya volkano. Hizi zilikuwa ni athari za milipuko ya volkano. Sasa tuangalie faida za volkano. Je, volkano za faida gani? Ya kwanza, kuzalisha udongo wenye rutuba. Kutokana na kupinduliwa kule kwa uso wa dunia, kutokana na kupinduliwa katika sura eneo la uso wa dunia, lile ardhi zinavyopinduka inaleta ardhi mpya ambayo inakuwa na rutuba. Pili, kumwaga vipande vya madini. Kutokana na milipuko mbalimbali ya volkano inaweza kusababisha madini ambayo yapo chini yakaja juu. Kwa kutokana na madini yanasababisha watu kupata fedha, mfano madini ya almasi, shaba, dhahabu na mengineyo. Kutokea kwa chemchemi za maji. Inapotokea milipuko ya volkano inaanzisha chemchemi ya maji, kwa hiyo inaweza kusababisha ongezeko la vyanzo vya maji. Kwa hiyo mpaka hapo ndipo tunaanza kuona kwamba tumeangalia majanga ya asili namna gani yanaweza kusababisha kutokea, tumeangalia athari zake na baadhi tumeangalia na faida zake. Kwa hiyo kutokana na somo hili la leo tutafanya zoezi ambalo litaweza kutusaidia kutupima, je, tumeelewa nini katika somo letu la leo? Zoezi lina jumla ya maswali matatu. Swali namba 1, eleza njia utazotumia kuzuia majanga ya asili katika mazingira unayoishi. Eleza njia utazotumia kuzuia majanga ya asili katika mazingira unayoishi. Namba 2, utatumia njia gani ili kuwaelimisha watu kujikinga na majanga ya asili? Utatumia njia gani ili kuelimisha watu kujikinga na majanga ya asili? Tatu, taja majanga ya asili unayofahamu ukiachana na uliojifunza leo.